Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyostahiki kushukuriwa na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake na masahaba wake na kila aliyeshika njia yake mpaka siku ya malipo. Tunaendelea kuelimishana na kufunzana yanayohusu dini yetu, yanayohusu Uislamu wetu, ikiwa ilmu ya sheria ni wajibu na ni fardhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke kuitafuta. Tukiwa tuko katika somo letu la fatawa za ndoa, swali letu la leo ambalo kwa liko mbele yetu hapa, muulizaji anasema yule ambaye amebusu, manake baba ambaye amebusu sehemu ya siri ya binti yake kwa matamanio, je, ataharamika mama wa binti yake, yani mke wake? Kitendo hicho shekhe anasema biisa ma sanaa, ni ubaya ulioje wa hicho alichokifanya huyu mjinga mwenye kughururika na kuhadaika. Ni kitendo kibaya. Pamoja na ubaya wake huo, wanawachuoni wamekhtalifiana katika kuharamika mama wa binti ambaye atakuwa ni mke wake, bidhalika, juu ya kitendo hicho alichokifanya. Faqila, ipo kauli tahrumu alaihi ila alabad, ataharamika kwake yeye moja kwa moja, nake kwa kitendo cha kubusu utupu wa mtoto wake, yani binti yake, basi ataharamika mama yake moja kwa moja. Hiyo kauli wamesema wanachuoni ipo. Wa kaulu thani, wamesema kwamba la tahrum hatta yuwaqi al-ibna, hatoharamika mama yake huyu binti, yani mke wake, mpaka atakapomuingilia yule mtoto. Waliyadhi billah, Mwenyezi Mungu atulinde. Idh laysa almassu wan-nadharu kalwiqa, kwa sababu asema kugusa na kuangalia sio kama kule kumwingilia. Wa huwa arjah, na kauli hii ndiyo sahihi zaidi kwamba haharamiki mke wake, yani mama wa binti. Walakinna ithma dhalika adhim, lakini dhambi ya jambo hilo ni kubwa. Illam yatub ila rabbihi, kama hakutubia kwa Mola wake na akaacha uovu wake huo akaja katika uongofu. Falyatadaraka nafsahu bitauba, aidiriki nafsi yake kwa kutubia na kujingoa kabisa kabisa katika tatizo hilo na ovu hilo, kabla haujapita ule muda wa yeye kuweza kufanya toba. Wallahu waliyu tawfiq, wallahu a'lam.